Nyingine ni kwamba timu ya AFC Leopards kwa mara nyingine tena imejipata pabaya baada ya mashabiki wake kuzua rapsha kwenye mechi ya mchuano wa KPL Top 8 dhidi ya Chemelil Sugar, huku wakiwashambulia refa Peter Waweru na wasaidizi wake Sylvester Kirwa na Mike Mwangi. Mwanahabari Victor Ogalle alishuhudia matukio hayo na anatuarifu mengi zaidi.
Mechi hiyo ilikuwa tulivu hadi dakika 91 wakati ambapo mchezaji wa Chemelil Sugar Jonathan Mwaniki alipoonekana kumchezea visivyo Paul Were, lakini refa Peter Waweru alimlisha kadi ya njano Were ambaye anaonekana hapa akijaribu kujitetea. Mashabiki waliokuwa wamevalia sare za Ingwe walimiminika uwanjani wakiongozwa na jamaa huyu ambaye kwa wakati mmoja wachezaji Noah Abich, Anthony Kimani na mlinda lango Martin Msali wanaonekana kumtuliza. Lakini juhudi zao zinaambulia patupu na Mike Baraza pia anaamua kumtuliza huku akisaidiwa na maafisa hawa wa usalama. Lakini jamaa huyu anaonekana kuwazidi nguvu. Iliwabidi askari hawa watumie vitoa machozi ili kuwatawanya. Bila shaka ni matukio kama haya ambapo washikadau katika sekta ya soka humu nchini wamezidi kukashifu, na bila shaka swala ibuka hapa na kila mtu anajiuliza ikawaje shabiki anatoka upande ule mwingine wa uwanja na anaweza hata kuingia hadi ndani ya uwanja na kupenyeza hadi na kufika na kuanza kumpiga refa na wasaidizi wake. Muda mfupi baadaye stima zikazimwa, swala ambalo huenda liliwatuliza mashabiki hao ambao pia waliharibu mali uwanjani humo. Timu ya Chemelil ndiyo iliyokuwa ikiongoza kwa mabao 3-2 na watachuana na Thika United kwenye nusu fainali mwezi ujao. Victor Ogalle, KTN Michezo.